Ni kama Mama Dangote ameamua kufufua makaburi kwa bifu lake kati yake yeye pamoja na Zari, ukizungumzia na Mzee Abdul. Sasa hii imetokea baada ya Mama Dangote kuposti caption ambayo alikuwa anazungumzia ama ilikuwa analenga kwamba alikuwa ameandika kwamba kuna watu huaga wana stress za pesa, lakini wengine wana stress za mapenzi. Kwa hiyo mwisho wa siku watu wakaambatanisha kile ambacho amekiandika kilikuwa kinawalenga Zari pamoja na Mzee Abdul, na hii ikawa mbaya kinoma noma kutokana na sasa hivi kuna uwezekano mkubwa basi kati ya Zari pamoja na Mama Dangote kukawa na bifu zito ambalo litakuwa linaendelea. Lakini pia ukizungumzia issue ya Mzee Abdul kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kimetokea sakata zima la kwake yeye Mama Dangote pamoja na Mzee Abdul, basi bado anarudisha majeshi na kusema kwamba Mzee Abdul bado ana stress za pesa na bado anahitaji pesa kutoka kwenye familia ya kwake Diamond Platnumz. Asante sana, inaitwa Kim Media. Asante kama umesubscribe, asante pia kwa una like na comment. Umetisha kinoma noma mshikaji wangu. Mimi naitwa Otman Rogers nyuma ya kipaza na kusogezea zile story zote kali, alafu inakuwa ni nzuri tamsafi OG. Sasa Mama Dangote bana, baada ya kile ambacho kiliwahi kutokea, baada ya kuweka ukweli wote hadharani kuhusiana na issue ya Mzee Abdul na kusema kwamba Mzee Abdul sio babake Diamond Platnumz na babake Diamond Platnumz ni Mzee Salum Nyange. Sasa ameamua kama kufufua makaburi na kusema kwamba bado Mzee Abdul anahangaikia familia yake kwa kutaka pesa, yani bado Mzee Abdul anaitamani sana familia kwa Diamond Platnumz na kusema kwamba Mzee Abdul ana shida ya pesa kwenye familia kwake Diamond. Kwa hiyo hii ikaibua hisia za watu wengi sana kusema kwamba bado Mama Dangote ana bifu na Mzee Abdul, na Mama Dangote anachoonekana kwamba kwake anahitaji kabisa labda kumteketeza Mzee Abdul na kusema kwamba ni mtu mmoja ambaye anamchukia kinoma noma. Lakini pia kuhusiana na issue yake yeye pamoja na Zari, kuna watu waliwahi kusema kwamba Zari pamoja na Mama Dangote ni watu ambao wana uhusiano mzuri kabisa, lakini pia wana mahusiano ya karibu kinoma noma na wanapendana. Na baada ya hii imetokea baada ya Juma Lokole kusema kwamba kuna siku pale ambapo Zari alimchamba yeye Juma Lokole, basi Juma Lokole alihitaji kulipiza mapigo, na mwisho wa siku basi Mama Dangote alimkataza Juma Lokole asifanye kile ambacho alikuwa anahitaji kukifanya. Kwa hiyo watu wakasema kwamba Mama Dangote pamoja na Zari wana urafiki mkubwa sana, lakini pia wana mahusiano mazuri kinoma noma. Sasa hii baada ya kuonyesha kwamba Mama Dangote ana ugomvi na Zari kutokana na ile posti yake aliyoposti, na ukiangalia hizi siku mbili Zari inaonyesha kabisa yupo katika mawazo, yani anakuwa kama kuna kitu ambacho kinaendelea kinamtatiza kila mwana kwenye mahusiano yake kati yeye na Diamond, na ndio maana akaposti picha ambayo ilikuwa imeonyesha yeye pamoja na mwanaume mpya ambaye alimtambulisha kwa jina la King Bae. Kwa hiyo Zari inaonekana haiko sawa kabisa kwenye mahusiano yake, kwa hiyo anajaribu kutafuta namna ya kumuumiza Diamond Platnumz ili mradi Diamond basi aumie kidogo noma. Lakini mwisho wa siku Mama Dangote anasema kwamba Zari ana mawazo tu ya kimapenzi, ndio maana anapelekea kufanya chochote kile ambacho anakifanya kutokana na ile posti ambayo ameposti Mama Dangote. Na kile ambacho kinaendelea nilikufahamisha na kusema kwamba pale ambapo Zari aliposti picha akiwa na mwanaume mpya, basi Mama Dangote atakuwa anakifahamu, lakini waliamua tu kukaa kimya. Na mwisho wa siku tuliona pale jana mtu mzima Diamond Platnumz alienda Kenya, na alipoenda Kenya kule alikutana na mtoto wake Naseeb Junior, na alikuwa anacheza naye, alikuwa anaonyesha kwamba ana furaha, alikuwa na amani naye. Lakini pia watu wakasema kwamba kwenye ukaribu ule wa Naseeb Junior pamoja na babake, basi Naseeb Junior atakuwa hajafika peke yake pale lile eneo la airport. Na mwisho wa siku wakasema kwamba basi Tanasha Donna atakuwa yupo karibu na eneo lile. Na mambo yakawa ni mengi kinoma noma, watu wakawa wanasema kwamba Diamond naye pia amelipiza kisasi kwa kile ambacho alikifanya Zari kwa kumposti mpenzi wake mpya ambaye alimtambulisha kwa jina la King Bae. Basi mtu mzima Diamond naye akaona isiwe kesi, mbona hichi mimi naweza, kwa hiyo akalipiza kisasi. Kwa hiyo watu wanasemaga kwamba watu ambao wapo katika mahusiano ya kimapenzi wanaweza kufanya vitu ambavyo wao wanahisi kwamba wanakomoana, ili mradi basi kila mtu amuumize mwenzake moyo wake. Na hii basi ndivyo ambavyo imetokea kwa Diamond pamoja na Zari pale ambapo wameamua kuposti picha ambazo kila mmoja ilikuwa inamuonyesha kwamba anataka amuumize mwenzake kwenye kile ambacho kinatokea. Lakini kuhusiana na hili beef kati ya Mama Dangote pamoja na Mzee Abdul kwenye sakata zima lile ambalo liliwahi kutokea, basi Mzee Abdul alionekana kusema kwamba Mama Dangote kuna baadhi ya pesa ambazo alikuwa anapewa na Diamond Platnumz hakuwahi kumfikishia yeye, na yeye mwenyewe Mzee Abdul alikuwa anajua kabisa basi kuna kipindi Diamond alikuwa anampa Mama Dangote pesa na Mama Dangote alikuwa hazifikishi kwa Mzee Abdul. Kwa hiyo kile ambacho alikizungumza labda Mzee Abdul ndicho ambacho kimemfanya Mama Dangote bado aendelee kumchukia na bifu lake, asitamani hata kumsamehe, yani bado anaendelea kuliendeleza lile bifu ambalo limeendelea. Na mwisho wa siku kwenye kile ambacho alikuwa anazungumzaga Mzee Abdul vibaya kwa Mama Dangote, basi ndivyo ambavyo Mama Dangote akaamua kumkomesha.
Mzee Abdul kwa kuweka ukweli wote hadharani kusema kwamba Mzee Abdul sio baba yake Diamond, bali Mzee Nasib Nyange ndo Mzee Salum Nyange ndo mzee wake Diamond Platnumz. Kwa hiyo mwisho wa siku mambo yakawa ni mengi kinoma noma, lakini kwenye hili bifu kati ya Mama Dangote pamoja na Zari inawezekana basi kuna utofauti mkubwa sana ambao ulitokea, ambapo sisi tuna uwezekano mkubwa hatuufahamu utofauti huo umesababishwa na nini, lakini mwisho wa siku basi Mama Dangote akaonyesha hisia zake na kusema kwamba basi yeye amkubali Zari. Lakini kumbushe kwamba kuna kipindi Mama Dangote aliposti picha ya Tiffah Dangote pale ambapo Dylan mtoto wa Diamond Platnumz alipopelekwa pale nyumbani kwake, na hii ikaleta maswali mengi sana kwa mashabiki mbalimbali na kusema kwamba kwa nini Mama Dangote inaonyesha kabisa hamkubali Hamisa Mobetto na anamkubali sana Zari. Kwa hiyo hichi ambacho kimetokea inaonyesha kabisa basi Mama Dangote mbali na kumkubali Zari, basi kuna utofauti mkubwa sana ambao umetokea ambapo yeye anafanya hayo ambayo anayafanya. Lakini Mama Dangote anaonekana kabisa anamtenga sana Dylan kuliko watoto wake ama wajukuu zake wote, kwa sababu Tiffah pamoja na Nillan anawakubali kinoma noma, lakini pia hakuna baadhi ya siku akifika pale home basi anaonekana akiwa nao akishow love, lakini mwisho wa siku kwa hii ya Dylan inaonekana kabisa amkubali kinoma noma yani Dylan, na amemweka nyuma kabisa kusema kwamba labda sio mjukuu wake, yani namna ambavyo anakuwa anaenda naye, yani inaonekana kabisa jamaa ama bi mkubwa Mama Dangote amkubali kinoma noma huyu Dylan. Kwa hiyo watu wakasema kwamba sio vizuri ambacho anakifanya Mama Dangote, kwa sababu kama mtoto ni amezaa naye Diamond kama amezaa na Hamisa Mobetto na yule mtoto Dylan ni mtoto wake, basi napaswa basi naye ampende kama mjukuu wake. Na sijajua ni ugomvi gani ambao mpaka sasa hivi unaendelea kati ya Mama Dangote pamoja na Hamisa Mobetto, kwa sababu ni mtu ambaye anaonekana hamkubali kinoma noma. Inawezekana pia ule msimamo ambao Hamisa Mobetto aliwahi kusifiwa na Mwijaku ndio ambao unamfanya Mama Dangote asiwe na ukaribu mzuri na Hamisa Mobetto, na mwisho wa siku chuki zikaendelea mpaka kwenye watoto, yani Mama Dangote akamchukia mpaka Dylan, na hii inaonekana kabisa anamchukia Dylan kutokana na kile ambacho kimefanyika na mama yake. Asante sana, naitwa Kim Media. Asante kama umesubscribe, asante pia kama unahusika ku comment, umeitisha kinoma noma, unajua kile ambacho wewe unahitajika kufanya. Halafu inakuwa ni nzuri, tamu, safi, OG. Nyuma ya kipaza ni Otman Rogers. Asante na kwa heri kwa sasa.